Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital. Leo nimepata bahati ya kuwa na mshindi wa Miss Tanzania, mshindi namba moja wa Miss Tanzania kwa watu wenye ulemavu wa kiungo, hususan ulemavu wa kutosikia, lakini pia ni mshindi namba 2 kwa Afrika nzima kwa watu wenye ulemavu wa kusikia, kwa maana ya kwamba viziwi, lakini pia ndiye mshiriki pekee ambaye atakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya dunia kwenye upande wa mamisi ambao wana ulemavu wa kusikia, yani viziwi. Tutazungumza naye mambo mengi sana kujua nini ambacho kilimvutia akaamua kushiriki mashindano haya na vitu vingine kama hivyo. Lakini nikumbushe kwamba Vodacom wametupa nguvu, wanakuwezesha wewe kuweza kutuma pesa popote pale, hususan kwenye nchi ambazo ziko ndani ya Afrika Mashariki kupitia M-Pesa. Vodacom, kazi ni kwako. Lakini pia tuko na Winnie Princess Bet ambao wao wana kampuni bora kabisa ya kubeta ambao wanatuwezesha kufanya interview hii leo. Mambo,
Poa.
unaitwa nani? Ni mwenyeji wa wapi?
Jina langu naitwa Hadija Kanyama.
Ni mwenyeji wa
Nimetokea mkoa wa Tanga.
nini ambacho kilikuvutia kushiriki mashindano haya?
Kwa sababu kwanza tangia zamani mimi nilikuwa napenda sana kushiriki mashindano haya. Na bahati nzuri nikashiriki mashindano ya Afrika. Mara ya kwanza nilishiriki mashindano ya Tanzania nikawa mshindi wa kwanza. Mara ya pili nimeshiriki mashindano ya Afrika nikawa mshiriki wa pili. Na pia nimekuwa mshindi wa pili kwa mashindano ya Afrika kwa sababu yote kwa sababu ya maandalizi. Serikali ilichelewa kutupa kidogo maandalizi ya kambi, kwa hiyo nilichelewa kufanya mazoezi. That's why nimeshiriki nafasi ya pili, ila naamini ningekuwa na maandalizi mapema ningeweza kushinda nafasi ya kwanza.
Okay. Kulikuwa kuna watu wengi ambao ulishiriki nao kwenye mashindano haya. Vipi ushindani uliuonaje? Namna ambavyo ulikuwa unashiriki, ulikuwa unaonaje competition na watu na wenzako ambao ulikuwa mkishiriki pamoja?
Kweli nilikuwa na changamoto kubwa kwa sababu ni ya upande wa viziwi pia tuna changamoto, kwa sababu wengine pia wanataka kushiriki mashindano kama haya, lakini kwa upande wa serikali imekuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo pia tulikuwa tunapata changamoto ya mawasiliano kwa sababu sisi ni viziwi. Ndio maana mimi namshukuru Mungu pia kwa kupata nafasi hii nikashiriki vizuri sana, kwa sababu pia nilikuwa natamani kushiriki mashindano. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana upande wa mawasiliano.
Vipi kwa upande wa wazazi, wakati unawapa taarifa kwamba unataka kushiriki zoezi hili la kushindania taji la kuwa Miss Kiziwi, wazazi walilipokeaje, ndugu jamaa na marafiki?
Wazazi wangu walikubali, hawakuwa na shida yoyote. Ndio maana mimi pia nikafurahi, lakini mimi naomba niongezee kidogo tu. Nataka niwape wazazi wengine ambao wana watoto viziwi kama sisi, usiwafiche watoto wao. Wawape uhuru, wanatamani wao wenyewe pia wanatamani kuwa washiriki kama mimi. Kwa hiyo wawape uhuru, wasiwafiche wazazi wao. Waamini kuwa wanaweza kuingia katika umisi na wakashinda.
Ulivyo wakati tunatamani kufahamu ile moment unatangazwa sasa kama mshindi wa kwanza wa Tanzania katika upande wa walimbwende ambao wana tatizo la uviziwi ambao wanashiriki kwenye mashindano haya, ulijisikiaje? Ilikuwaje?
Kwanza nilifurahi sana kuwa mshindi namba 1. Kwa sababu nimeona na pia naweza kuwakilisha nchi yangu Tanzania, na nilivyokuwa mshindi nilifurahi kwanza kwa sababu nilikuwa natamani kuwa mshindi ili kuweza pia kutatua changamoto za watu wengine ambao kama mimi hapa.
Vipi jamii yako inakuchukuliaje mtaani unapoishi pamoja na wazazi, majirani, ndugu jamaa na marafiki, wanakuchukuliaje tatizo lako ama ulemavu wako wa kiziwi, lakini pia ukilinganisha na umejitoa, umeonyesha hali ya kuweza kushiriki kwenye mashindano haya ya Umisi?
Kiukweli changamoto ipo sana kwenye jamii kwa mwamko, bado sana hawajakubaliana na hali halisi. Wanaona kwanza mimi kiziwi, yani wanaona kweli huyu ataweza kushiriki mashindano mbalimbali, lakini mimi ngoja niwaambie kwamba sisi tunaweza kama watu wengine. Kama watu wengine tunaweza tukafanya chochote ambacho watu wengine wanaosikia wanaweza kufanya.
Sasa hivi unakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya dunia. Pengine labda umejiandaaje, maandalizi pia yapoje?
Kwanza niwaambie nimejiandaa tayari, nipo tayari, ila naomba tu serikali inipe maandalizi mapema ili niweze kufanya mazoezi na vitu vingine ili niweze kushiriki mashindano hayo yatakayofanyika Brazil. Yatafanyika Brazil mashindano hayo, na mimi naamini kwamba ninaweza nikarudi na nikarudisha heshima hapa Tanzania.
Vipi pengine labda tunatamani kufahamu, upo kwenye mahusiano?
Hapana, bado. Kwanza natafuta maisha, sina muda wa kuwa na mahusiano kwa sasa.
Una umri gani?
Na miaka 23.
Pia tuko na mkurugenzi ambaye ndio mwandaaji wa mashindano ya ulimbwende kwa walimbwende ambao wana matatizo ya kusikia ama viziwi. Labda ajitambulishe, jina lake ni nani na cheo chake ni nani?
Mimi kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi. Mimi naitwa Habibu Mlope, ni mkurugenzi wa kituo cha sanaa na utamaduni kwa viziwi Tanzania, kifupi kinaitwa KISUVITA, na vile vile mimi ni rais wa sanaa utamaduni kwa viziwi Afrika na ndio mratibu mkuu, na pamoja na kushirikiana na katibu wangu wa Kenya. Na ukijua kwamba sisi ndio wenyeji wa mashindano hapa Tanzania, mashindano ya Afrika. Kwa kirefu ni kwa Kiingereza tunasema Miss Mr Deaf Tanzania. Kwa nini mashindano yalianza? Mwaka 2019 tulikuwa tuna mashindano ya Afrika yalifanyika Urusi, na mashindano hayo kwa upande wa Tanzania pamoja na Afrika kulikuwa hatukufuata vigezo zile ngazi kwenda mbele. Kwa hiyo tukavuka tu kwenda mbele kutokana na ugumu wa mawasiliano kwa hapa Tanzania. Na unafahamu sana viziwi ukiomba kwa wadau mbalimbali bado hawaamini. Kwa hiyo tukaona tuvuke tu twende ng'ambo zaidi kwa kimataifa. Bahati nzuri mrembo wa Tanzania alijaribu kwenda Urusi, alikuwa anaitwa Winifrida Bryson akiwa anatokea Arusha. Amejaribu kwa nguvu zote na bahati nzuri akawa ni mshindi wa kwanza kwa dunia kwa upande wa fashion. Kwa hiyo tulikuja na heshima kubwa kwa upande wa Tanzania pamoja na kimataifa. Ndio maana Afrika na kimataifa wametupa heshima hii kuwa wenyeji wa mashindano ya Miss Africa mwaka huu 2021.
Nini kilikusukuma? Nini uliona kitu gani ukaamua kuanzisha mashindano haya kwa warembo ambao wana tatizo la kusikia, yani viziwi?
Nashukuru sana, swali zuri sana. Unaona kwa upande wa hapa Tanzania jamii nyingi sana kwa ujumla wanatuchukulia sisi kama wanatuchukulia katika mtazamo hasi. Mfano upande wa elimu, ajira na vitu vingi sana vya kijamii, vile vya msingi hatupewi kipaumbele. Kwa hiyo wanaona kama sisi hatuwezi kufanya. Na hii ni changamoto kubwa kwamba hawa ni viziwi hawawezi. Na wana utamaduni wa Tanzania pamoja na Afrika bado wanaona Tanzania yani wanaona kama ni viziwi ni jambo la kawaida. Ndio maana sisi kwa ujumla tukaona hatuwezi kubali, lazima tupambane. Lengo ni nini? Tuonyeshe jamii kwamba sisi viziwi tunaweza sawa na watu wengine. Mfano watu wanaosikia wanafanya hivi na sisi lazima na sisi tunafanya hivyo. Ndio maana mashindano ya viziwi ya Afrika yakafanyika hapa. Kwa lengo ni kufumbua vipaji kwa viziwi ili waweze kufanya.
Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kuendesha mashindano haya, kuanzia kwenye kuwafunza warembo, namna ambavyo wanaishi mule ndani warembo, na mpaka unapokamilisha mashindano haya? Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto nilizokutana nazo ni wakati wa kambi. Unajua wakati wa kambi inatakiwa kwanza, inatakiwa mafunzo yawe marefu sana, yawe kwa muda mrefu. Sasa muda ulikuwa ni mfupi, na bahati nzuri sisi viziwi tunaongea sisi kwa kutumia lugha ya aini ya alama, kwa hiyo tunawasiliana moja kwa moja. Kwa hiyo tumejitahidi sana na mambo yameenda vizuri. Na mambo yameenda vizuri. Kama watu wanaokuja wanasikia wanafundisha, inakuwa kuelewa, inakuwa ngumu kuelewa, lakini hapana. Bahati nzuri wataalamu walikuwepo ambao wamewahi kufanya mashindano ya kimataifa. Hawa ndio walifanya kufundisha walimbwende kwa kutumia lugha ya alama kwa viziwi. Kwa moja kwa moja ilifanyika vizuri, ndio maana tumefanikiwa. Lakini bado niseme tu changamoto, kwa sababu muda ni mfupi, muda ulikuwa ni mfupi, na kwa hii nafikiri kwa baadaye sasa tutaangalia, tutaboresha, tuone kambi ikae kwa muda mrefu iwe zaidi.
Tumempata sasa Miss Tanzania, lakini pia ni mshindi namba 2 kwa Miss Africa, lakini pia sasa anakwenda kutuwakilisha kwa dunia kwa upande wa warembo ambao wana tatizo la kusikia, yani viziwi. Pengine labda umejiandaa vipi kumtrain, kumfunza kuhakikisha kwamba anakwenda kutuwakilisha vyema Tanzania na kurudi na ushindi hapa nyumbani?
Kumbuka kwamba mimi nina vyeo viwili. Nina vyeo viwili. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni rais Afrika. Hasiruhusiwi kupendelea kwa upande wa Tanzania. Na unafahamia kwamba rais wa Afrika lazima uangalie kwa usawa. Lakini wapo waratibu wangu ambao wanaweza kupambana naye kwa ngazi ya chini, ambao watamfundisha mazingira. Na mimi naamini serikali, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wako jirani sana. Kwa na hawa ndo walibeba sana shughuli yetu yote. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ndo ilichukua jambo hili kwa uzito sana. Kwa hiyo naamini mambo yataenda vizuri. Mimi kama rais wa Afrika lazima nitengeneze kitu cha usawa. Ni haturuhusiwi kuangalia Tanzania tu kwa maana ya kusaidia Tanzania tu, hapana. Kwa waratibu wapo wanaweza wakashughulikia ya mambo. Mimi naamini kwamba kama Mtanzania tunaweza tukafanya maandalizi yakawa mazuri tu na tusiwe na wasiwasi. Na mwenyewe anaonesha kipaji anacho, anaweza kufanya kabisa na akafaulu. Na akifanya mazoezi mapema itakuwa vizuri zaidi, na mbele itakuwa vizuri zaidi.
Chochote cha kuambia Tanzania tukiwa tunamalizia, watu ambao wanafuatilia mashindano haya au hata wale ambao wafuatilia mashindano haya ambao pia mnatamani wawe wanafuatilia mashindano haya, chochote cha kuambia Watanzania?
Unaona, kwa upande wa Tanzania pamoja na jamii kwa ujumla, niwaambie wazi kwamba naomba nikupe mfano, labda nikupe mfano mzuri. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo walivyofanya kusaidia kuvumbua, kutoa fursa kwa walemavu viziwi. Naomba muoneshe mfano kama walivyofanya hii Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Changamoto ninayoona kwamba jamii kwa ujumla bado haijajengwa, haina mwamko, ina hofu, inakuja kwamba viziwi hawa sijui kama wanaweza wakiwa wapo wanajiuliza maswali mengi, sijui kama wanaweza kufanya. Kwa sisi tunarudi nyuma kwa sababu kwanza unajua tupo nyuma, taarifa tunachelewa kupewa, mahitaji, mambo mengi sana tunashindwa kuendana na wadau. Kwa wadau kwa ujumla, mtufikirie kutusaidia fursa, na kama watu wengine fursa zikijitokeza zijitokeze kama watu wengine kwa ujumla. Naomba makampuni mbalimbali yatusaidie. Nashukuru sana.
Sana. Okay, tulikuwa na mshindi namba 1 wa Miss Tanzania kwa upande wa watu wenye ulemavu wa kusikia, yani viziwi, lakini pia tulikuwa na mkurugenzi huyu wa idara hii ya Kituo cha Sanaa na Utamaduni kwa Viziwi Tanzania, Kisuvita, ambaye anajulikana kama Habibu Mrope, ni director huyu. Tumezungumza mengi kuhusiana na mashindano haya, lakini wakumbushe kwamba Mshiriki huyu ama Miss Tanzania huyu ambaye ameshinda kwa hapa Tanzania ndiye mshindi ambaye ameliwakilisha taifa la Tanzania kwa upande wa Afrika kwa kuwa mshindi namba 2, lakini pia ndiyo mshiriki pekee ambaye atatuwakilisha kwenye upande wa dunia kwenye mashindano ya Miss World kwa warembo ambao wana tatizo la ulemavu wa kusikia. Shukran sana kwa Vodacom ambao wao wametuwezesha, na Vodacom wana kufanya wewe kuweza kuimiliki dunia yako kuwa kama kijiji. Na Vodacom wametuwezesha na wanakuwezesha wewe mtumiaji wa mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa kuweza kutuma pesa popote pale, hususan kwenye nchi ambazo ziko ndani ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda, Tanzania na nchi nyingine. Kama unataka kulipa bill, unataka kulipa ada ama unataka kutuma pesa kwa umpendaye, basi unaweza kutuma pesa kamilifu kutumia M-Pesa kwenda kwenye mitandao yoyote ya simu ama benki ambazo zipo ndani ya nchi ya Afrika Mashariki. Cha kufanya, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua kimataifa, uendelee kuenjoy huduma za M-Pesa kupitia mtandao bora kabisa wa Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza, kazi ni kwako. Lakini pia shukrani za dhati ziende kwa Win Presence Bet ambao ni kampuni bora kabisa ya kubeti, hawana ubabaishaji. Ukibeti kama mkeka wako umenyoka, umeshinda vizuri, dakika 0 tu, au sio bwana, wanakuingizia mtonyo wako kupitia akaunti yako ya mtandao wako wa simu. Mimi naitwa OG Mchaga, nyuma ya kamera ni Director Mu. Yeah.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa. Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,